Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Yes, ni wasaa mzuri tena katika TV yako hapa naizungumzia Ga Power TV. Tunapata time nzuri ya kuzungumza kupitia TV yako pendwa hapa naizungumzia Ga Power TV. Lakini nikwambie tu kama ndo kwanza umepata nafasi ya kuungana na sisi, uko mahali sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuburudika, lakini pia kupata taarifa juu ya masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea katika mazingira yanayotuzunguka. Siku ya leo kama umepata bahati ya kupita katika mitandao ya kijamii, utakuwa umekutana na habari ambayo ilipostiwa katika ukurasa wetu wa Instagram wa Ga Power TV, ambapo habari hiyo ilipostiwa ikiwa na caption ambayo ilikuwa ikisomeka kwamba industry bado inakuhitaji Maggie Bushiri, nini tatizo? Habari hii ilikuwa inamuhusu mmoja kati ya wafuatiliaji wazuri kabisa wa masuala ya burudani, hususan muziki wa Afro East Flava, muziki ambao unafanywa na Waafrika ambao wanafanya shughuli zao za muziki huko nchini USA, African Diaspora, ambao wamejikita katika masuala ya muziki. Walikutana wakaelewana na muziki wao wakaamua wauite Afro East Flava. Bwana Nelly Wangu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti waraka mrefu sana ambao ulikuwa ukioji au ukitoa maelezo ambayo yanamgusa dada Maggie Bushiri. Tunafahamu ya kwamba Maggie Bushiri ni mwanamuziki wa kike kutoka Afro East Flava ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika gemu hii ya muziki wa Afro East Flava, na amekuwa mwanamke pekee ambaye ni icon kubwa sana kati ya wanamuziki ambao wanafanya muziki wa Afro East Flava. Bwana, kile ambacho likiposti Nelly Wangu kilikuwa kikisomeka kama ifuatavyo: industry yetu hapa USA, I mean Afro East Flava, kupata msanii mwingine wa kike kama Maggie Bushiri nahisi ni baada ya miaka 10 ijayo. Akaweka icon ya kusikitika. Sioni leo wala kesho kupata msanii mwingine wa kike mwenye bidii na kazi yake ya muziki kama Maggie Bushiri. Akaweka mikono juu akiappreciate. Amefanya vingi sana, tulimbeza vya kutosha, tulimsema sana, ila kama superstar alipuuzia maneno yetu na akawa anatujibu na kazi tu. Aka appreciate tena kwa kuweka icon ya mikono. Miaka yote yupo kwenye industry na aliweza kweli kweli kwenye muziki wake na akafanikiwa hadi kuja na kampuni yake ya kuuza nguo online ya Maggie's Fashion Online. Akaitagi pale kampuni ya Maggie's Fashion Online. Maggie Bushiri, industry inakuhitaji bosi wangu. You are the only female artist who deserve the crown on your own industry of Afro East Flava. Akapiga makofi. Industry inakumisi sana, na kama kuna mapito unapitia, Mungu akupe wepesi bosi wangu Maggie Bushiri. Bwana Nelly Wangu hapo nyuma aliwahi kutajwa kuwa kwamba ni chawa mkubwa sana wa mwanadada Maggie Bushiri, lakini kwa kile ambacho ameweza kukizungumza hiki tusikipe nguvu sana katika upande wa uchawa. Anajaribu kueleza kile ambacho kinakuwa kimeendelea. Kiukweli Maggie Bushiri amekuwa kimya hivi karibuni, hatujajua hasa nini kinaendelea kwa upande wake, lakini ni mwanadada ambaye amekuwa na chachu kubwa sana katika muziki wa Afro East Flava. Amekuwa akifanya kazi zake vizuri na mafanikio tumekuwa tukiyaona. Sasa Nelly anaoji nini kimemkuta Maggie Bushiri? Tukipata time tutapiga naye story Nelly Wangu atueleze kwa nini ameamua kuandika haya yote, lakini zaidi pia nitakapopata wasaa mzuri nitapiga story na Maggie atueleze kwa nini yuko kimya, kwa nini amekuwa kimya kwa siku zote hizo, na tunafahamu kwamba ana mchango mkubwa sana katika gemu hii ya muziki. Nikukumbushe tu kutoa maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ikiwa ni Instagram, ikiwa ni pale Twitter. Akaunti zote mbili zinatambulika kwa jina moja tu la Ga Power TV. Hii ni Rated Voice ya John Justin John Alet, moja kwa moja kutoka katika studio za Ga Power TV. For now, I'm out.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.